Unachotakiwa kufanya, utafungua browser yako yoyote. Mimi hapo nitafungua Chrome. Nikishafungua Chrome, nitaandika message.google.com, then nita search message.google.com. Nitashuka, ishafunguka hapo, nitashuka mpaka chini. Nitashuka, nita scroll down. Nitaweza ku scroll down mpaka chini, mpaka sehemu ambayo imeandika message for web. Sawa, hapo alipoandika hapo message for web, nitatakiwa ku click hapo sehemu alipoandika message for web, uta click hapo. Ukisha click hapo itakuwa ina load kidogo, mtandao wangu kidogo uko chini ndio maana inachelewa. Ita load hapo kidogo. Ukisha load, kuna utaona hii hapo QR code. Chini hapo ya QR code kuna sehemu imeandika remember the computer, utatakiwa ku turn on hapo. Then utarudi kwenye simu yako hii hapo ya pili ambayo unataka kusoma SMS za hiyo simu. Utabonyeza dot tatu hapo juu, utabonyeza sehemu imeandika message for web. Utatakiwa ku click hapo message for web. Ukisha click hapo, unatakiwa kubonyeza hapo sehemu imeandika QR code scan. Utatakiwa kuscan hii hapo QR code katika simu yako ya pili ambayo simu unataka kutumia kusoma SMS za hii simu ya kwanza. Baada ya hapo unatakiwa kuscan. Utascan kama hivyo. Ukishamaliza kuscan hapo, maana yake SMS zote za hii simu ya kwanza utaweza kuziona kwenye hiyo simu yako ya pili. Ni kiurahisi namna hiyo, hauhitaji app, hauhitaji nini.